Msanii nguli wa Bongo Flava, hapa namzungumzia H Baba, amedai kuwa gari aina ya Range Rover ambayo msanii Harmonize aliweza kumpatia mpenzi wake Kajala ni mali yake. H Baba amesema hayo mara baada ya Harmonize kudai kuwa gari hilo alilinunua kwa ajili ya kumridhisha aliyekuwa mpenzi wake huyo, ambapo baada ya kuachana Harmonize alinunua na kulirejesha kwenye himaya yake. Ikumbukwe kuwa H Baba na Harmonize wamewahi kuwa marafiki na kufanya kazi nyingi kwa pamoja, lakini baadaye walitofautiana na H Baba kwenda kujiunga na timu ya WCB kule ya Diamond Platnumz. Wakati Harmonize anatoka WCB hakuwa na kitu, hakuwa hata na mia, alikuwa mikono mitupu. Alikuja kuniangukia nikaamua kumsaidia nikiamini ni mdogo wangu. Alinidanganya na aliongea vibaya kuhusu Diamond, nikaamini. Lakini baadaye nilikuja kugundua Harmonize hana fadhila hata kidogo. Nilijitoa na hakuna alichonilipa. Wimbo wa Attitude wa Harmonize ulikuwa wimbo wangu, akaamua kunidhulumu pesa zangu, akaenda kumnunulia Range Kajala. Kwa hiyo ile Range ya Kajala ni mali yangu, pesa zangu ndizo zilinunua ile Range. Nimemwachia Mungu atamlipa kwa kula jasho langu. Alitaka kuniangusha, lakini mimi niko vizuri kifedha, nina nyumba zaidi ya 12 na hivi karibuni naenda kutoa wimbo wangu na Alikiba, kisha nitatoa wimbo mwingine ambao nitawashirikisha Diamond Platnumz na Alikiba. Baada ya hapo nitaacha muziki, amesema H Baba. Hii ni Bongopods, lakini pia upi mtazamo wako kuhusiana hiki ambacho ameweza kukizungumza H Baba kwenda kwa Harmonize? I'm out.